Wangwana, karibuni kwenye kipindi hiki cha Star Wetu, na leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa ili kuweza kujua kile ambacho tumeweza kukiandaa. Kumbuka kipindi hiki cha Star Wetu huwa kinazunguka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine kwa lengo la kuweza kukukutanisha na watu ambao wana majina makubwa, lakini licha ya lile jina kubwa wana mchango mkubwa katika jamii. Utakumbuka tarehe 1 ya mwezi wa 12 kila mwaka huwa tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Na leo tuko na star wetu ambaye tunakwenda kuzungumza naye na utaweza kusikia mengi kutoka kwake. Bado kama taifa tunaendelea kupambana na ugonjwa huu wa ukimwi, tukiangalia namna gani ambavyo tunaweza tukapambana na ugonjwa huu kuweza kuumaliza au kupunguza maambukizi mapya. Mimi naitwa Dr. Tony, lakini nikufahamisha kwamba yote haya ambayo unayaona unaweza kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii pia. Tutembelee kupitia YouTube channel yetu Tony Media, lakini pia unaweza ukatutembelea kupitia Instagram, tunapatikana kwa *_wetu_show. Huko unaweza ukaona pia mengi ambayo yanahusiana na kipindi hiki. Star wetu leo hii ni Bwana Shija Mashimba ambaye yeye anaishi na maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi, lakini akiwa na afya njema, na mkewe Nyamizi Shaban, tutakuja kuongea naye kidogo. Yeye hana maambukizi na ana afya njema, na bahati nzuri wamejaliwa pia kupata watoto ambao hawana maambukizi wakiwa na afya njema. Yawezekana tayari umekwisha anza kutengeneza maswali, kwa nini hali hii pengine imeweza kutokea katika familia hii ya star wetu ambaye tunakwenda kuzungumza naye leo hii. Usiondoke, yote haya yatajibiwa na hayo maswali ambayo tayari yameanza kuzunguka katika kichwa chako. Bwana Mashimba, habari za leo?
Habari za leo ni mzuri.
Habari za Igogo?
Igogo kwema, karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante.
Bwana Mashimba, leo tumebahatika kuweza kuzungumza na wewe, na kama tulivyosema awali ni kwamba unaishi na maambukizi ya VVU. Pengine ni miaka mingapi sasa unaishi na maambukizi haya, kama una kumbukumbu nzuri?
Mimi nakumbuka na kumbukumbu ya kuwa niligundua mwaka 1994 baada ya kuugua TB. Kaamua kwenda kutibiwa hapo Bugando. Baada ya kutibiwa, wakati ule tulikuwa tunatumia sana sindano, nilitumia sindano kama 60. Baada ya hapo kaamua kucheki afya yangu kwamba niangalie tena kitu gani kinachoendelea. Lakini bila kusahau kuna mtu mmoja ambaye alinishawishi, tulikuwa tumelazwa naye humo Bugando, kanishawishi tupime maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini nikawa nimekubalia naye. Baada ya kupima sasa mwaka 1994 hiyo ndio nikagundulika naishi na virusi vya ukimwi. Yapata miaka 25 tangia nimegundua.
Mzee Mashimba, hebu tueleze sasa hapa japo kwa kifupi, mara baada ya kupima unasema ndio kagundulika kwamba unavyo virusi hivi. Wakati ule unaenda kupata haya majibu, maana hapa ndio wengi huwa tunapata shida. Wewe ulipokeaje ile kauli ya kwanza daktari anasema Bwana Mashimba, wewe una virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi?
Kipindi na kwenda kupokea majibu, kwanza siku za nyuma alikuwa unapima kama leo, unaambia baada ya siku 3 ndio nafuata majibu.
Aha.
Kwa sababu ya kuwekwa ili uwe na utayari kuanzia siku hiyo mpaka unakwenda kupokea majibu, utakuwa na maamuzi fulani. Na baada ya kufika pale kweli nikaambiwa uko tayari kupokea majibu ya aina yoyote kama tulivyoongea siku ya kwanza. Nikamwambia niko tayari. Majibu nikaambia kama yanaweza kupatikana, yako majibu kama matatu. Unaweza kuwa na virusi vya ukimwi au hauna, au tata, ambayo utata ndio unaweza ukarudiwa tena. Lakini nikasema majibu yote niko tayari kuyapokea. Kweli mshauri aliamua kuniambia majibu yangu. Aliniambia kwamba usijali, kwa sababu hili tatizo ni la kawaida, ni maisha ndio yanapoanzia. Ukiwa na virusi vya ukimwi, usiwe na virusi vya ukimwi ni hali moja. Kwa nikaambiwa kwamba majibu yako yanaonyesha una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kweli sikujisikia vizuri kwa sababu kwanza kipindi hicho ilikuwa watu kulikuwa na unyanyapaa mkubwa sana. Tulipata tabu kwa sababu baada ya kufikiria hilo Nikaulizwa kwamba umeyapokeaje? Nikasema nimeyapokea kama alivyotoka. Kwa hiyo hakuna jinsi, taishi kama nilivyoonekana.
Bila shaka pia mtihani wa kwanza ulikuwa ni kwenye familia yako. Familia uliileteaje ujumbe huu?
Familia nilipata kigugumizi kwanza kuiambia, kwa sababu mwenzangu ambaye nilikuwa naye wa kwanza, yule ambaye alishafariki, ilikuwa shida kidogo, kwa sababu katika mazungumzo baada ya kutoka kule kaanza kwanza kutafuta jinsi ya kumuingia, lakini yeye alikuwa anasema akigundulika ana maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kujiua.
Aha.
Hapo ndipo nilipopata magumu kwamba nikimwambia mwenzangu itakuwa namna gani. Ikabidi siku ya kwanza sikumwambia, nikarudi tena kwa washauri kupata njia gani ya kuweza kumshawishi aweze kufanya nini, aweze kupima naye aweze kupata majibu kupitia washauri. Mimi sikumueleza moja kwa moja. Jamani, nilifanya ushawishi mpaka nikampeleka kwenda kupima, tukapima wote tena ndani ya mwezi mzima. Tukaenda tukapima wote, kwa hiyo majibu tukayapata kwa pamoja. Lakini mimi baada ya kupata yale majibu, kwa sababu aligundulika naye anaishi na virusi vya ukimwi, mimi nikagundulika naishi na virusi vya ukimwi. Lakini nilijifanya kustuka kama ndio mara ya kwanza. Sikutaka kuonyesha kwamba mimi nilikuwa natambua. Ina maana sasa hapo tukaonekana wote tumepata kwa siku moja.
Ulikuja ukajiingizaje sasa kwenye hizi taasisi ambazo zinahusika na masuala haya ya HIV, mfano NACOPHA?
Baada ya kupata majibu yale pamoja na mshtuko ule, ilibidi nimtafute yule aliyenishawishi kwenda kupima. Nilikuwa nikiona naye na jenga chuki kidogo kwamba kwa nini alinipeleka kule. Sikujua kwamba kuna faida yake, kujua kwamba kuna shida gani iliyosababisha kuwa maana unapopima na kujua kuna faida yake, si ndio? Lakini nilijenga chuki kwamba kwa nini alinipeleka kule. Nilikuwa nafika pale nashindwa kumueleza. Naacha hivyo, lakini baada ya muda fulani nikaamua nimueleze, kwa sababu nikimficha itakuwa haina shida. Baada ya kumueleza kwamba nimegundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yeye hakushtuka kidogo, yeye aliona kama amefurahi tu. Kufurahi kwake sikujua kwamba ni kwa nini amefurahi. Maana alinikumbatia akaniwawa, yani kwa Kiswahili kingine, lakini kumbe alikuwa na maana ya kwamba amepata rafiki yake ambaye ana virusi mwenzie. Na maana wakati ananishawishi kwenda kupima, kumbe alikuwa ameshapima tayari. Basi baada ya kumueleza alifurahi kwamba amepata rafiki yake ambaye tayari ana maambukizi mwenzie. Lakini baada ya hapo huyo huyo ndiye aliyekuwa ameniongoza kunipeleka kwenye mashirika mbalimbali. Na kweli nimepitia mashirika mbalimbali kupitia yeye, nikapata wenyeji. Baadaye NACOPHA sasa ndio tukasikia kwamba kuna NACOPHA ina ni kundi la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Na mimi nikajiunga kule pia.
Tumeona pia namna ambavyo unaishi na majirani, mnaishi vizuri. Wewe ulivyojiweka wazi kwamba tayari una maambukizi, hebu tuambie pia hawa majirani wanaokuzunguka wenyewe walikupa sapoti au ndio wengine walikunyanyapaa kwamba hawataki kuwa karibu na wewe?
Kuanzia mwanzo kabisa mke wangu wa kwanza alikataa kuwa wazi kwamba hali ya unyanyapaa ni kubwa sana. Hatutapata mtu akunywa maji kwetu na wala tutakunywa maji kwa watu. Pia hatutathaminika katika jamii. Kweli nikawa nimekaa kimya, lakini baada ya kufariki mwaka 2000 na nikawa niko tayari sasa kwa kuwa wazi. Nikaanza tu kuwa wazi sehemu mbalimbali. Watu jamii imenichukulia kama wengine wenye kukubali wapo, lakini wengine wanasema huyu Mashimba ni mjanja anatafuta hela.
Aha.
Hawakukubali kwamba naishi na virusi, mwenye virusi hajitangazi. Na maana ya kwamba walielewa kwamba labda anatafuta hela kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali au serikali inakuwa namna gani. Yaani ilionekana kama vile hakuna mtu aliyeamini kwamba naishi na virusi vya ukimwi. Wana virusi vya ukimwi anaelewa kwamba hawezi kusema ni jambo gumu. Lakini nilitamani niseme tu kwa sababu baadhi ya watu wengine wanajiona afya zao ni njema, anajisikia kwamba hawezi kuwa na virusi vya ukimwi, kumbe yawezekana wanavyo. Niwatangazie wanajamii ili na wao waweze kupima na kujitambua, ili waweze kuelewa kwamba kumbe mtu mnene au mwembamba si kwa macho kwa kujaji kwamba anaishi na virusi vya ukimwi au mnene hana virusi vya ukimwi. La, atumie kipimo cha kuweza kupima na kujua afya yake.
Lakini jamii kipindi cha nyuma ilikuwa shida kidogo. Baada ya hapo miaka 3 imepita, nikaamua kutafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Baada ya kutafuta mwanamke mwingine wa kuoa, nikampata Nyamizi Shabani. Kawa nimempenda, lakini nafsi inanisuta kwamba naishi na virusi vya ukimwi. Sitaki kuambukiza mtoto wa watu, lakini natamani niwe na wenzangu. Na yule wa kwanza niliishi naye miaka 12, sikuzaa naye hata mtoto mmoja. Mungu hakupendezwa, sijui labda ni mpango ya Mungu hiyo. Lakini huyu nikaja kumueleza, nimekupenda sana, lakini naishi na virusi vya ukimwi. Ningekuwa sina virusi vya ukimwi tungeishi kama mke na mume. Lakini baada ya hapo akasema ni vizuri kusema wazi kuliko kuficha mtu afu kaja kugundua mwenzio yuko namna hiyo.
Sasa ukuhofu pengine ukimweleza ukweli Nyamizi kwamba wewe tayari unaishi na maambukizi ya VVU, huenda angekukataa.
Niliona bora kumwambia, bora nikatae kuliko kumwambukiza makusudi, hata kwa Mungu haipendezi.
Aha.
Niliona niseme wazi, akikubali basi, akikataa basi, kwa sababu lengo langu ni kwamba kila mmoja ajitambue. Isitoshe, ningeamua kufanya namna hiyo, ningekuwa na mzigo mkubwa sana kifuani wa kufikiria kwamba siku akijua inakuwaje, nitaachwa hata kama nina watoto. Lakini akichukua maamuzi yeye mwenyewe kama yeye, nimeshamueleza, basi hapo nitakuwa sina makosa, hata popote siwezi kupelekwa, maana ni hiari yake, sijamficha, nimemueleza wazi, na yeye amesema kwamba hata nisingemwambia alikuwa anatambua.
Nyamizi, sasa nirudi kwako. Nimemsikia mzee namna ambavyo aliweza kuvutiwa na wewe na akasema ambalo liko moyoni mwake, na wewe ulimpokea. Kwanza hebu tuambie kidogo Nyamizi, ni kweli kwamba ulikuwa umesikia sikia mtaani kwamba mzee tayari anaishi na maambukizi?
Ndiyo, ni kweli nilisikia mtaani kabla hajanieleza yeye mwenyewe kwa yule baba anaishi na virusi vya ukimwi. Baada ya hapo yani tulikuwa kama majirani. Mimi nilikuwa naishi nyumba ya hapo hivi. Na yeye baba alikuwa ni mjasiriamali, anatuletea blezia pale tunanunua, kama vile anatutania tania. Kama tunaishi kama kimatani, kipita tunamsalimia. Ndio ukawa mahusiano yakaanzia hapo. Ndio tukaja kuongea tukakubaliana naye. Ndio tukakubaliana naye kuishi naye.
Nyamizi, zile tetesi wewe hazikukuogopesha kwamba tayari Shija yeye anaishi na VVU? Wewe ukuhofia kwamba kwa sababu wewe tunajua huna maambukizi, ukuhofia kwamba ukiingia kwenye mahusiano na Shija linaweza kuwa tatizo kwako?
Kwanza nilihofu na mimi kuwa naweza kuwa na maambukizi katika kupita pita, sababu maambukizi tulivyosikia imekuja juu. Kwa ukiona ukitembea labda na watu wawili watatu unaweza kuwa umepata maambukizi. Kwa hiyo kutokujiamini ile kwamba sina, ikawa kama vile labda naweza kuwa na mimi na tatizo hilo. Baada ya kuja kuishi naye hapa, kabla ya kufanya naye mambo ya kujamiana, nilienda kwanza kupima afya. Akasema nenda kapime kwanza afya, usije nikafanya nayo mambo ya kujamiana ukakuta ukaja kupima ukakutwa na virusi ukanisingizia mimi nifanyeje, nimekuambukiza. Apime kwanza afya kabla hatujajamiana. Nikaenda kupima afya nikakutwa niko salama. Nikaambiwa rudi baada ya miezi mingapi? Miezi 3. Tukaishi hivyo bila kujamiana, tumeishi miezi 6 bila kukutana kimwili. Mwili tunaishi tu hivyo hivyo. Ilipofika muda wa kufika kwenda kupima, nikaenda kupima nikaambiwa hauna maambukizi yoyote yale. Baada ya hapo tukachukua ushauri, kabidi tuwe tunatumia salama. Tumetumia salama kondomu yani kwa miaka zaidi ya 10. Yani tulikuwa tukihitaji mtoto, hapo ndio tulikuwa tutumie salama. Tunafuata ushauri kupitia kwa daktari. Alipokuwa tayari kuhitaji mtoto, tulienda kupata ushauri kwa daktari, akatupangia tarehe ya kukomaa kwa yai ili tukutane nyama kwa nyama, ili kuingiza ile mbegu tupate nini, mtoto. Tukafuata huo taratibu, kweli Mungu akatubariki tukapata mtoto. Baada ya mimba kuingia tu tap, miezi 3 nikaenda kupima, nikaambiwa sina maambukizi. Nikakaa tena miezi 3 nikaenda kupima, nikaambiwa sina maambukizi. Nikafikisha miezi 9 kabla ya kujifungua nikapima, nikaambiwa sina maambukizi, nikajifungua mtoto. Nilivyojifungua mtoto nimekaa miezi 3 nikaenda kupima, nikaambiwa sina maambukizi. Wakasema subiri, utakuja kupima pamoja na nani?
Na mtoto akifikisha miezi 6 tukaenda kupima na mtoto hatuna mama na mtoto. Tukakaa wakasema msubiri mtoto afikisha mwaka mmoja na miezi 8 tumchukue tena kipimo cha maambukizi. Tukakaa nikanyonyesha tu kama kawaida. Kafikisha mwaka mmoja na miezi 8 akapima hana maambukizi. Na mimi nikawa naendelea kuwa sina maambukizi.
Sasa nirudi kwako Bwana Shija. Embu tuambie kiume, uliwezaje kukaa na mwenza wako miezi 6 humgusi? Maana huu ujasiri mwingine huu.
Niliamua kukaa miezi 6 kwa sababu kwanza tatizo la virusi vya ukimwi lilikuwa linatisha sana siku za nyuma. Ina maana kwamba sikutaka kesi. Miezi 6 kumjenga kisaikolojia, akumbuka alichokiamua kukifanya. Isije nikaonekana tena kwa jamii na kwake pia ni lawama. Ndani ya miezi 6 utakuwa na maamuzi ya kutosha. Maana hata jamii imesema imetosha. Umekwenda kwa Shija Mashimba, unakwenda kujikanga, umekuwa sangara, jikanga na mafuta yako, unakwenda kujiua, wewe una mume wa kukuoa, ukaolewa tena na mzee nini, mambo mengi. Ina maana kama tuliyakabili, asemwe kwanza, ahiari na kusemwa. Na alisemwa, na baadaye nikamwambia usihofu na kutukana na watu, maamuzi ni umeamua mwenyewe. Lakini pia bado kuna ndugu zake wakamwambia, nimesikia umeolewa na Shija Mashimba, umekufa bado kukuzika tu kwa sababu umeolewa na mtu mwenye virusi vya ukimwi, wakati wote unaondoka. Lakini akasema mimi kama nyie hamjui kufa, mimi nakwenda kufa. Mungu ndiye anajua. Alichukua maamuzi yeye mwenyewe, na ndugu na jamaa akamwambia mimi ni mtu mzima na nina zaidi ya miaka 18, hivyo maamuzi yangu kama nikufa nikafe. Maana huyu amesema wazi na ameniambia kwamba yawezekana nikakuacha wewe nikaenda kwa mtu mwingine ambaye si mwazi kama wewe akaniambukiza, lakini wewe umeniambia ana kwa ana, ina maana wewe ni mwaminifu wangu. Kama umeweza kukisema kitu kwamba una virusi vya ukimwi, ni lazima utakuwa mwaminifu kwangu kwa mambo yote.
Familia nayo ilikuwa ikisema sema kwamba tayari umejiingiza kwenye tatizo kukubali kuishi na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Nataka uniambie hapo Nyamizi, wewe ulipokeaje hiyo hali? Lakini umenieleza mlibarikiwa kupata watoto, sijui pengine mna watoto wangapi?
Hiyo hali mama yangu mzazi aliposikia kwanza alisikitika sana, mpaka machozi yalitoka, alidondoka machozi. Akadai kwamba mwanangu umeamua kwenda kujiua kabisa. Nikamwambia mama hapana, tutatumia mambo ya nini, utaratibu wa afya unavyoenda. Yaani alisikitika sana kwa wingi. Na watu mtaani wakawa wananijaji, ukipita tu wanakusema huyo ameshaolewa na yule babu, sasa hivi ana jipya. Yaani kila kona ikawa kama vile yani kama vile vikundi vikundi watu wanakujadili. Mwisho unakuwa unatembea bila kujiamini. Mwisho nikaamua tu nipige moyo konde, nikazoea lile neno, nikapambana tu, mwisho nikazoea. Nikashirikiana na wenzangu katika nzengo jamii, yani mwisho wakazoea tu. Wakajikuta tu tukawa tumezoeana na jamii, yani ikawa kawaida tu. Ikawa wengine sasa ikifikia hatua wamepata labda mtu anajisikia vibaya anakuja, mama fulani mimi leo najisikia vibaya, unaonaje labda unionyeshe sehemu wanapopimia. Wengi wakawa wanakuja, tunawashauri wanaenda kupima. Wengi sana wamekumbuka, yani wameonekana, yani afya zao yani zimekuwa safi kupitia hamasa yangu ya kuishi na mtu mwenye virusi vya ukimwi. Na kwa sasa watoto wetu tumezaa, tuna watoto 4. Mtoto wa kwanza ana miaka 13 ambao yuko darasa la 6. Mtoto wa pili ana miaka 10 yuko la 4. Mtoto wa tatu ana miaka 7 yuko anaingia darasa la 2. Na mtoto wa 4 ana miaka 6 ni msichana yeye.
Bwana Shija, tumeona familia ya watoto 4. Uliniambia mwanzoni ulipokuwa na yule mama ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua apumzike kwa amani, hukubahatika kupata watoto. Naona kasi yako ni nzuri kabisa, na Nyamizi naye bado damu inachemka, bado unategemea kuongeza familia hapo?
Tumeshauriana kwamba tusiongeze tena kwa sababu ya umri wangu kwanza mkubwa na maisha ni magumu, alafu bado mazingira tunayoishi kwamba tunaishi na virusi vya ukimwi, japo ni maisha yako sawa na wengine, lakini tuliona kama tukomee wanne. Ndio maana majina yangu niliyapanga kulingana nini na mambo fulani ambayo nilikuwa sitegemei kwanza kupata mtoto. Mtoto wa kwanza nimempata sasa hivi ana miaka 13.
Anaitwa
Anaitwa Faraja wa kwanza.
na kwa nini Faraja?
Faraja nilifarijika kwa sababu kwanza sikutegemea kupata mtoto nikiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Aha.
Wakati nikiwa mzima nimehangaika na mama yule miaka 12 sikuweza kupata naye mtoto. Lakini cha ajabu nimekuja kupata maambukizi na watoto wakapatikana. Na bahati nzuri mama ni mzima na watoto ni wazima. Niliita majina hayo kulingana na jinsi nilivyokuwa najisikia. Niliita Faraja, nilifarijika.
Ah.
Yaani mji wangu umefarijika. Lakini nikaja kwenye yule wa pili, nikaita Baraka. Mji wangu umepata baraka.
Ndio.
Nikaja yule wa tatu nikaita Shukuru. Nilishukuru kwamba nimetosha.
Aha.
Wote wa kiume hao. Sasa mama akulizika akasema hapana, nitakosa wa kunifunga nepi siku moja nimezeka.
Kweli.
Tutafute mtoto wa kike. Tukatumia ujanja tena kupitia kwa madaktari, tukafundishwa jinsi ya kupata mtoto wa kike. Tukaendako tena kwa utaalamu tuliofundishwa, tukapata neema na faraja na baraka na shukuru ni na neema.
Neema.
Na neema inajulikana kama ni neema, inajulikana nini manake. Mji wangu na neema sasa nimekuwa mambo vizuri.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, huyu ndiye Star Wetu Bwana Shija Mashimba ambaye yeye anaishi na maambukizi ya VVU lakini akiwa na familia yenye furaha tele kama ambavyo tunaiona, na umeweza kusikia ujasiri alionao kiasi kwamba anatuhamasisha na sisi wengine ambao bado hatujajua afya zetu tuweze kutoa maamuzi ya kwenda kupima. Bwana Shija, jamii imekuwa inajua kabisa, wakati mwingine imekuwa na fikra hizo kwamba mtu ambaye anaishi na VVU ni mtu ambaye anategemea misaada kuweza kuendesha maisha yake. Hebu tuambie sasa, shughuli zako ni zipi zingine ambazo unazifanya ili maisha yaweze kuendelea?
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa sababu ya afya yangu njema, sikutaka kuwa tegemezi. Najishughulisha na shughuli mbalimbali. Mimi kuanzia mwanzo kabla sijapata maambukizi nilikuwa ni machinga. Machinga nauza vitu vya ndani tu, mimi ndivyo nahangaika navyo. Sindiria, chupi, taiti, boxer na vitu vingine ambavyo ni vya ndani ndani. Asilimia kubwa ni vya kina mama. Sababu akina mama asilimia kubwa kidogo kidogo ndio wateja.
Ndo wateja wenyewe.
Nilibezi kwenye hiyo mambo hayo. Lakini pia nikapata nafasi kidogo Bugando hapa kama kwenda kushauri shauri watu waliopima na nini. Yaani najitolea, si mwajiriwa.
Aha.
Najitolea, ni volunteer tu pale na fanya mtu aliyekuja amepima, labda pengine ana msongo mawazo, namkaribisha chumbani, tunaongea naye, namuondolea zile yale mawazo na nini, na kumueleza wazi jinsi nilivyo na maisha yanavyokwenda, na kumueleza kuwa na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha, bali ni mwanzo wa maisha mapya. Na pia asikae kubweteka kusema kwamba na maambukizi ya virusi vya ukimwi asifanye kazi yote. Anaweza kufanya kazi yote ile. Aweze kufanya biashara, aweze kufanya kazi, aweze kufanya chochote kile. Isipokuwa ajiondolee unyanyapaa kwanza yeye mwenyewe. Akiwa na unyanyapaa zaidi, jamii ndio itakuja kumalizia kabisa. Ukijiondolea unyanyapaa, basi mambo yanakuwa ni mazuri. Mimi ni mjasiriamali, japo ni biashara ndogo ndogo, lakini najikimu maisha yangu.
Shija, umegusia swala la unyanyapaa, na tarehe 1 ya mwezi huu wa 12 tumeadhimisha siku ya ukimwi duniani, na kauli mbiu safari hii tumesikia kwamba jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kupunguza maambukizi mapya ya VVU. Unyanyapaa hapo umetajwa. Kauli mbiu hii kwanza wewe unaichukuaje ya mwaka huu?
Hii kauli mbiu imelenga penyewe. Jamii ikilitambua hili kwamba tupime na kujua afya zetu na tuone jambo ni kama la kawaida, tuone si ni magonjwa kama magonjwa mengine, lakini tunasema ukimwi sio ugonjwa, ni tatizo ambalo sio tatizo tena kwa sasa hivi, labda ni kwa kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa sisi hatukuwa na dawa, hatukuwa na kliniki, hakuna pa kusemea, hakuna pa kusaidiwa. Ilikuwa ni yani ni kwamba kuishi kwa matumaini na kupata ushauri endelevu, lakini imetusaidia mpaka kutufikisha kwenye dawa. Nachokiomba kwa kipindi hiki, tupime, tutambue afya zetu, tuache unyanyapaa, yamepitwa na wakati, tuone ni jambo la kawaida kama magonjwa mengine, kwa sababu ukiwa na virusi vya ukimwi unaweza kuishi kama nilivyoishi leo miaka 25 tangia nimegundua. Hebu niambie, hiyo ni ya kugundua, kabla sijagundua inawezekana na 30, huwezi kujua.
Kweli.
Kwa hiyo sio maisha hayo. Mtoto amezaliwa, ameolewa mpaka kazaa, shida iko wapi? Kuna magonjwa mengine ni ajabu, lakini unaweza kaugua kesho na ntondogoo kaondoka. Lakini tupime tujue. Kutopima na kujificha hatujamaliza tatizo.
Pima na kujua tatizo, tunasema umepona. Usipopima na kujua we ni mgonjwa. Kwa hiyo mimi najisikia niko huru, niko mzima, niko na mama watoto, mama watoto amenikubali, amefanya mambo, je, ameniondolea unyanyapaa kabisa, kwa sababu kama alikubaliana yeye bado hana maambukizi. Ila kumbe na sisi tunaweza kuwapenda watu wenye virusi kama wengine. Jamii pime, itambue, iweze kujiunga kwenye mambo ya dawa. Mimi natumia dawa. Leo ni mwaka wa kama sikosei nianza 2007. Hesabu ya haraka haraka sijui itakuwa ni miaka mingapi, lakini na miaka kama 10 na kitu, kama 12 natumia dawa. Shida haipo, hakuna magonjwa nyemelezi yanayonisumbua.
Umegusia swala la utumiaji wa dawa, miaka 10 na kitu unatumia dawa, lakini kuna wengine ambao wanaishi na maambukizi ya VVU wanakuwa watoro wa dawa. Hawa huwa mnawasaidiaje? Maana na wewe upo katika ile panel ya waelimishaji.
Ukianza dawa na kuacha kuna madhara makubwa. Tunajitahidi kuwatafuta mpaka tunahakikisha tumewaleta. Hatutaki kupoteza hata mtu mmoja aliyeanza kutumia dawa. Sababu atakapoanza kutumia dawa ataleta usugu wa virusi. Pindi atakapokuwa na virusi sugu ataambukiza watu tena wenye usugu wa virusi. Dawa itakuwa shida tena kumponyesha dawa ya kwanza mpaka ingie kwenye dawa zingine. Kwa hiyo tunajitahidi kama inavyotakiwa kuwaleta na kuwaingiza. Tunasema sauti yetu ambayo ni NACOPHA, si ndio? Kadiri ya uwezo wetu tunajitahidi kuwaleta, tunahakikisha kwamba kila mmoja aliyeanza kutumia dawa atumie inavyotakiwa. Tunashauri atumie dawa kama inavyotakiwa, aweze kuboresha vyake kuliko. Na asilimia kubwa wengi wanapokuwa na ule unyanyapaa kama nilivyosema, pengine binti ameolewa, kaenda kwa mume, mume hajamwambia kwa ajili ya uwazi huo, hajamshirikisha. Na maana ni kazi ngumu kwake kunywa dawa wakati mume yupo. Ni kazi ngumu kumwambia mke kunywa dawa wakati mke yupo, inakuwa ni ngumu kwa sababu hajamshirikisha. Lakini kama ungekuwa umeshamweleza kama nilivyomweleza kwa mwenzangu, yani anakuwa yuko free, hana mzigo wote unaomsumbua katika akili yake. Atumie dawa kwa usahihi kwa sababu amekuwa muwazi kwa mwenzi wake au kwa jamaa zake. Pindi inawezekana akawa anaumwa, nani atamsaidia dawa? Ameficha ndugu na jamaa. Mweleze unayempenda, unayeona kwamba sio kiroporopo wa kusema maneno yasiyopendeza. Tafuta mtu akusaidie. Siku ya siku umebanana, unamtuma anakwenda anakuchukulia. Tunaruhusiwa.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, tumefika mwisho, na kumbuka tu ya kwamba leo hii tulikuwa na star wetu Bwana Shija Mashimba pamoja na mkewe. Leo tumegusia masuala ya afya, hasa kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo wale ambao tulikuwa tuna maswali mengi ambayo yanatusumbua, bila shaka tumeweza kujifunza kupitia familia hii ya Bwana Shija Mashimba. Tumezungumzia umuhimu wa kuweza kupima, lakini pia umuhimu wa kuendelea kutumia dawa kwa wale ambao wamekutwa na maambukizi na wameanza kutumia dawa. Mimi niseme asante kwa wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki, lakini pia nikufahamisha kwamba unaweza ukafuatilia kipindi hiki pia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Tutembelee Tony Media, lakini pia tutembelee kupitia Instagram *_wetu_show. Huko nako kuna mengi ambayo utaweza kuyapata. Mimi naitwa Dr. Tony, niseme asante na kwa heri.